Dada, bila shaka we ni Mwasi na ni mke wa Mbwela, sio?
Ndiyo. Kwa nini unaniuliza hivyo? Na wewe ni nani?
Sidhani kama kunifahamu ina maana sana, ila nina habari sio nzuri za mumeo.
Mume wangu Mbwela? Au sijakuelewa vizuri?
Ndiyo, mumeo Mbwela amefariki. Ameuawa na kazikwa usiku kwa usiku.
Njenje, una uhakika na hizo taarifa ulizozitoa?
Ndiyo, na uhakika nazo, na kama mkihitaji niwapeleka alipozikwa, maana ni polini.
Wewe umejuaje kama ameshakufa na amezikwa?
Mimi sidhani kama maswali yako yana maana kwangu, ikiwa mimi ni mtu wa taarifa tu.
Hivi unadhani polisi watakapoanza upelelezi wao wataanza na nani? Na utawajibu hivyo? Jifunze kujibu maswali kiakinifu.
Unamaanisha nini?
Vipi? Tunafanyaje sasa?
Kwa kweli kwa sasa kukujibu tunafanyaje, siwezi kukujibu. Ila tunamsubiria mjomba hapo njiani anakuja.
Sawa.
Vipi? Mbona unaniangalia? Kuna shida?
Mzidole, Mzidole, Mzidole. Shida ipo. Na kama unadhani unachotaka kukifanya kitaathiri walokusudia kuwataja, haipo hivyo. Na wewe pia unahusika.
Unamaanisha nini?
Usitake kuniambia hujui nini ambacho umekifanya. Ikiwa unataka kuwataja watu waliohusika kufukia mwili wakati na wewe ulihusika, unafikiri utapona?
Wewe umejuaje kama kuna mtu amefukiwa? Na pia umejuaje kama mimi nimepeleka taarifa sehemu?
Naitwa Mzidole, Zela Miuno Mgando, watu kecha na washagali akateleza.
Tumepokea taarifa za mwanamume wa Mwasi kufa. Je, kuna haja ya kuendelea na mpango wetu?
Boda kwa sasa inapaswa kusimama, ila kama ataendelea kutaka kutatua tatizo, basi na sisi Itabidi tufanye hivyo.
Mkuu, nilikuwa naomba niende duniani nikamalizana na kiumbe alio najisi. Bado siko sawa.
Hapana, haina haja ya kufanya hivyo, maana unaweza ukasababisha vita.
Alichokifanya ni sawa? Tena kiumbe ambacho naweza kukabiliana nacho.
Sina maana hiyo, ila unapaswa kuachana nalo, maana makosa yameshafanyika. Tumeelewana?
Adela. Adela.
Oi, vipi?
Safi, nakwaje kamanda?
Safi kama kawaida.
Kama kaa. Bwana, nilikuwa namuulizia Adela.
Adela wepo muda huu? Kwani huna taarifa zake?
Taarifa gani?
Adela na jamaa fulani hivi inasemekana wamemuua mtu na kumzika usiku porini. Hivyo baada ya kupata taarifa akaona bora atoroke, na polisi walikuja hapa.
Yaani wamemzika mtu?
Mimi sifahamu, ila inasemekana Adela kuna mtu alimpa sumu akafa. Baada ya hapo akaamua kutafuta vijana ambao wanaweza wakamsaidia kwa ajili ya kuzika. Wamemchukua marehemu kwenda kumzika porini. Na katika wao kijana mmoja inasemekana amechoma tambi, hivyo wanatafutwa.
Basi fresh. Acha mimi niende harakati.
Sawa. Mbona amekuwa na wasiwasi sana juu ya hili swala? Huyu anahusika nini huyu? Haya.
Kwa taarifa ilivyotufikia, kumbe siku zote hizo alikuwa kwa yule mwanamke wake wa zamani, na ndiye aliyefanya hilo tukio.
Kwani walikuwa na ugomvi mpaka akaamua kumfanyia hivyo?
Hakuna anayejua, ila nafikiri polisi watakapomkamata ndipo tutajua kila kitu.
Aisee, poleni. Na Mwasi anaendeleaje kwa sasa?
Kwa sasa anaendelea vizuri, ila ndo hivyo tu, haongei na yoyote yule.
Ni swala la muda, atakaa sawa tu.
Sawa.
Poleni sana, ila hampaswi kuwa na shaka kwa sababu polisi wako kwenye kazi yao.
Ni sawa mwenyekiti, ila ni wiki sasa hakuna majibu yoyote. Ikiwa mhusika ameshapatikana, hii imekaaje?
Ni kweli mpaka sasa mhusika hajajulikana alipo. Nahisi kuna mtu alimpa taarifa.
Mwenyekiti, na vipi kuhusu wale vijana waliohusika kumzika mume wangu? Vipi? Na wao wametoroka?
Wawili walikamatwa, yaani yule aliyewapa taarifa na mwingine mmoja, ila kuna kijana mmoja anaitwa Zungu, yeye ndiye hajajulikana yuko wapi mpaka sasa.
Sasa kama huyo Adela na Zungu asipopatikana, ni nini kitafanyika?
Hilo sasa liko chini ya polisi. Wao ndio wanaojua utaratibu wote. Nadhani tuwe na subira.
Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta, na kila jambo huwa linatokea kwa sababu. Isitoshe, yote haya ni mpango wa Mwenyezi Mungu, hivyo unapaswa kushukuru kwa kila jambo.
Asante sana. Ila kwa hili sidhani kama ni mpango wa Mungu. Kwa mume wangu kuuliwa kwa sumu.
Unajua, kwa akili ya kawaida unaweza usilione hilo, ila huo ndio ukweli. Kifo hakina njia maalum Mwasi, ambayo inaweza kukuaminisha huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu au la.
Mume wangu kuwekewa sumu na binadamu, huo unahusika vipi na mpango wa Mungu? Na kama sio hila za yule mwanamke mshenzi mjalana. Namchukia sana.
Naomba tuachane na hilo, maana unaweza kukufuru. Ila lengo langu nilitaka kukumbusha kitu.
Kitu gani tena?
Ni kuhusu ule ushauri wangu wewe kwenda kuwaona wazee kuhusu hilo tatizo lako, maana hili limeshapita. Ni vyema ukaangalia namna gani ya kutatua chanzo cha haya yote.
Ni kweli ningeshakuwa nimeenda muda mrefu sana, ila si unaona mambo yangu yanavyoingiliana. Hivyo naamini muda sio mrefu nitaenda. Nalikumbuka hilo.
Basi sawa, mimi nilitaka kukumbusha hilo tu. Ikiwa nalikumbuka basi vyema, ni hilo tu.
Shazadi, niseme nashukuru sana kwa kuonesha ukaribu wako kwenye kipindi chote hichi kigumu. Umeonesha ni mtu ambaye umenijali na kunithamini na kuguswa na matatizo yangu pia. Hivyo Mungu akujalie heri.
Basi sawa, usijali.
Basi sawa. Naomba nikuache mimi niende nyumbani nikapumzike. Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Sawa sawa.
Dada, samahani. Habari yako?
Salama.
Najua unikumbuki vizuri, si ndio?
Sikukumbuki.
Ni sawa. Kwanza pole sana juu ya kifo cha mume wako Mbwela. Ila alichokifanya Mbwela hadi kurudi kule kwa Adela, alitaka kuthibitisha juu ya matatizo yenu kwamba mwenye tatizo ni nani.
Kivipi?
Ninamaanisha kwamba Mbwela alirudi kwa Adela kwa ajili ya kutaka kutembea naye ili kuweza kuthibitisha mwenye matatizo ni nani kati yako wewe na yeye. Ndio hivyo tena, kikatokea kilichotokea.
Mbona sikuelewi? Nini hasa lengo la mazungumzo yako?
Tuachane na hayo, sio lengo lililonileta hapa. Ila kilichonileta hapa ni kutaka kukupa ufumbuzi juu ya tatizo lako ulionalo. Chanzo ni wewe mwenyewe.
Chanzo cha matatizo yangu ni mimi mwenyewe. Nahusika vipi kwenye matatizo? Mbona sikuelewi?
Ni sawa. Ninachokizungumza hapa ni swala la wewe kuingia kwenye mzunguko wako kila ulipotaka kukutana na mumeo. Tatizo ni amini uliokula na mwanaume wako wa zamani aliyeko huko kijijini.